Hapa tuna kahistoria ka huko nyuma na inafaa hii historia tuiseme, lakini swali langu mimi sasa sema mengi, nasema Steven ameshachukua maneno mengi mazuri kabisa ya msingi ambaye na yeye anajua na mimi ningeyasema. Kinachonipa tabu mimi sasa leo si Shivji na Kabas mpo, kesho na kesho kutwa hampo. Hivi hii kitu itafanyika tena? Haitaendelea kuwepo? Hawa wanakula mandazi tusawataa siku tunachosema. Hawa wanakula mandazi kwa. Haiwezekani, haiwezekani Shivji, haiwezekani Steven Wasira, haiwezekani, kwa sababu umesema vizuri kabisa, historia hii haijaandikwa, haiandikwi, haifundishwi. Sasa unabaki kwenye campus tu hapo mnasema hapa tumoja hapo nyumba mwalimu. Nikamwambia mimi hii nilijua wakati sio hivi, sio kuta hizi. Ilikuwa kama hizi zingine huko. Ndio nilikuwa naijua hii nyumba hii kama hizi zingine hizo. Ilianza na makuti, mabati ya nani, ya mabati ya debe. Yaani zega zega. Ilikuwa tuna madebe yale, mtu anakatakata, unatengeneza bati, unaweza nyumba. Sasa hapo amekuja amegeuza huu ukuta, lakini plani ni yenyewe hiyo hiyo. Sasa Steven, wewe unasema mjumbe wa halmashauri kuu. Mimi hakuna, afadhali hii angalau imebaki plani yake hivyo hivyo. Wameimarisha kuta tu. Lakini Lumumba pale jengo la asili la tano ilikuanza tano. Ndio leo ambapo amejenga ghorofa, anasema hapa ndio ilikoanza tano. Basi acheni kutudanganya. Hiyo ndio sasa hiyo tu imefanyika hivyo. Na historia hii chama chenyewe sasa hivi hakisimamii hii. Mimi ningetamani siku moja chama chenyewe kikae na kama si kikae, jamani, sasa tuna historia yetu iandikwe. Na chenyewe kio mstari wa mbele kufanya iandikwe. Lakini kama hakipo, labda huyu katibu mkuu mpya aliyochaguliwa labda pengine huenda si grupu yako huko. Labda huyo. Maana naambiwa watu wanamuita nini? Mwenye damu ya yani ule mwalimu yule, yeye ndio imekaa ndani ya mwili wake. Tafsiri hivyo juu juu. Sasa nasema historia hii haijaandikwa, haiandikwi, haifundishwi. Mnabaki mnahangaika tu hivi hapa. Kweli kesho na kesho ni kama Mungu sana haipo. Itaendelea kweli? Hawa hawawezi kuja chochote hawa. Hawa wanaosoma tu sasa hivi ndio hivyo wanababasha babasha hawajui. Kisa kwa sababu viongozi tuliopo sasa hatupo kwenye swala hilo, chama hakipo hapa. Hakipo. Msema uzalendo. Chama kina uzalendo bwana. Ndio maana nilianzishwa gazeti la Mzalendo. Siku naanzishwa gazeti la Mzalendo mimi niko. Ndio nilikuwa mwandishi wa kamati kuu ya CCM. Halmashauri kuu nilikuwa mwandishi mie. Najua siku inaitwa Mzalendo, ofisi ndogo ya bunge pale. Tumeamsha vyama sasa na gazeti liwe nini? Wakahangaika hangaika. Wakina comrade walikuwa wanataka kiwa chama hiki kiwa Vanguard. Na ndio matatizo hayo, mgawanyiko ulianzia pale. Wako walioingia kwa sababu nyinyi chama kiwa Vanguard, wako ambao wanataka chama kiwe cha wazalendo. Chama jumuiya, mnasema hii jumuiya? Majumui. Hiki ni chama cha wote. Lakini wako waliokuwa na wanataka kiwe Vanguard Party. Vanguard Party maana ukitaka kuingia miezi 6 unachunwa kabla hujaingia, unachunwa kama unachunika, kama huchuniki unatupwa. Ukishamaliza kuchunwa miezi 6 maana sasa wewe unaweza kuingia kwenye hii dini.
Hata Uislamu wafanyi hivyo na Ukristo. Lakini wako walikuwa wanataka chama hiki miezi 6, ukiomba miezi 6 unachunguzwa. Ya Rabbi, umekosa nini? Sasa ndio kutoka hapo ndio ikapatikana gazeti Mzalendo. Sasa tuwe na gazeti letu la Jumapili, yale ya zamani ya Mwafrika na nini, yale yote yamefungwa pigwa sasa tuna gazeti la chama. Ndio ikapatikana hilo gazeti la kila Jumapili Mzalendo, liliamuliwa pale ofisi ndogo ya Bunge. Wakahangaika, aliyetoa jina hilo marehemu mwenyewe Mwalimu, Mungu ambariki huko aliko. Anasema hapana, tuliite Mzalendo. Ndio gazeti la Jumapili, na maana yake ilikuwa lifanye kazi ya ukizalendo, sio babaisha babaisha. Kwa hiyo anasema Steven, tuna kazi ngumu huko halmashauri kuu, katibu mkuu wetu mpya. Mimi natamani siku moja nikimuone nimuulize hili. Hivi historia hii ya chama hii, watu wanasimulia wote hawa, itaandikwa lini? Kwa nini haiandikwi? Kuna ibilisi gani huyu aliyeleta isiandikwe historia ya chama hiki? Au mna ubinafsi kwenye Steve na mzee Gwau? Mwandika historia anasema sasa mwandikie Nyerere, ye nani? Ala. Ye nani? Tena niwakumbusheni, alipoianza hii siasa kutetea mambo ya kupata uhuru, alikuwa yuko Pugu. Kwangu mimi hii ni sekondari. Alianzia akiishi Pugu kama mwalimu, anatoka kule wa mguu anakuja Lumumba pale, hakuanzia hapa. Toka hiyo 53 aliporudi 53, 54 mpaka 50 anakuja kuenda kuja kujiuzulu mwezi Machi, alikuwa anatokea Pugu, anapiga wa mguu na wakina Sykes anapiga wa mguu, anakuja kwenda Lumumba pale, mpaka baadaye ikabidi ajiuzulu. Alipojiuzulu ndio kuja hapa. Sasa nasema lazima hiyo nayo iwe na picha yake humu ndani. Hilo moja. Kwa hiyo nasema lazima tukubali, ndugu Steven, chama lazima kitake serikali iingize tulikuwa tukifundishwa nyuma huko, anasimulia kijana pale, irudi mafunzo haya ya historia ya nchi yetu shuleni, ianze shuleni kama kindergarten hawezi kujua, unajua primary kidogo, lakini secondary ni vizuri ianze mpaka huko juu, ifundishwe maisha yote milele na milele, amina. Hapo ndipo tutafanya nchi hii ibaki kuwa moja, isiyo na ubaguzi, isiyo kutazama mtu kwa sura wala kwa rangi wala kwa utajiri wake. Hilo la kufundishwa historia ya chama hiki lazima iingie kwenye mitaala ya shule kama tulivyofundishwa zamani, na kilimo kama alivyosema bwana, kilimo, ufugaji, useremala, tulikuwa tunafundishwa hivyo shuleni. Ukitoka hapo huna haja kusema mimi niajiriwe wapi. Unaajiriwa ni umeshafundishwa huko. Ulikuwa unatoka unajua kulima umeshafundishwa, kukapenta umeshafundishwa, sijui kujenga umeshafundishwa shuleni. Sasa watu wamekuja wakaingia wakafuta yale yote. Awamu ya ngapi? Ya pili, ya tatu, ya pili. With due respect, ndugu yangu Mungai alikuwa alianza awamu ya alikuja kufuta mambo yote na chama chenyewe wakati ule ndio hivyo tena. Ungefuta wakati ule, si tu awamu ya kwanza hilo. Kwanza hata kufikiri, wacha tu hata kufikiri usingeweza. Wacha kufuta, hata kufikiri kufuta usingeweza kufikiri. Lakini imekuja wakati ule basi, nimalizie hivi kama si endeleeni na hii ndugu Shifti, endeleeni na hii, lakini mimi nakuombeni siku zingine msitumane, tuiteni mnaotujua wenye chama, wenye viti wa wilaya, wenye viti wa mkoa, wajumbe, waiteni siku zingine waje, sio kama hii hapa, wangekuwa wamejaa hapa. Ndio Kama wenyewe hawezi kuja, tuwakaribishe hapa. Msati wa kina mzee Bwana Steven ndio tunakuja kwa sababu wanatujua. Hapana, tualike makusudi. Kama katibu mkuu mpya angekuwa yupo hapa, mimi ningefurahi sana. Ndio ningetumbua hapa hapa. Mwenyekiti wetu sasa hivi ndio anafanya hayo tunayohangaika sasa. Mwenyekiti tayari kishaonyesha anataka turudi kwenye mstari huu. Sasa tuje na wengine humo tumsaidie ili tuingie tuendelee na safari tulivyoanza kule nyuma. Mimi nimeanza siasa mwaka na 55. Steven huo alinitangulia ni mimi nilikuwa shule. Mimi nilianza 55, niko shule sekondari Mpwapwa. Nianza 55 niko sekondari Mpwapwa. Tena kama ingekuwa mafaili yanawekwa mpaka leo. Wakati niko Mpwapwa ndio mwaka wa mwisho darasa la 10. Tena nimeanza mwaka jana yake 54. Mimi na wenzangu mnawajua wote, marehemu Kunja na marehemu Kalama. Wale sisi wote ni kama Utatu Mtakatifu toka tuko shule. Tukaandika barua huku utatu tuingie chama tukimaliza shule. Tukajibiwa na marehemu Kamona. Ndio nikimuona hapo. Sema hapana, malizeni shule kwanza. Na tulipomaliza ndio tumeingia hapo. Kura tatu bwana, mimi nimepigisha zile. Kweli kabisa, yani ilikuwa ni uamuzi wa busara kweli kweli. Mimi nimepigisha zile kura tatu mkoa wa Dodoma wakati wa jimbo la kati. Marehemu Kihere ndio alikuwa candidate wa tano Mwafrika. Marehemu nani wakili nani akija nao kwa Kihindi huyu alikuwa Dodoma. Alafu mzungu alikuwa Dr. Hana Kilimatinde hospitali. Yeye ndio alikuwa mzungu yeye. Anuru Kasam. Anuru Kasam ndio alikuwa Dodoma wakili. Ndio alikuwa watatu hao. Na mimi ndio nilikuwa mpigisha kura mwenyewe. Ndio tuna marehemu Zuberi na marehemu sasa wote wenye marehemu. Na nakwambia kweli nilipigisha wapi? Kampeni Dodoma ya Kusini hii Mvumi na nini huko. Kura zilizokuwa zikisema imani na sababu waaminifu ni watu wa sasa hivi sijui wana matatizo. Waaminifu kweli. Aliposema mtevu nilipiga hapa. Kura alizozipata ndio mpaka 60. Zingine zote sasa ndio zilizobaki. Sasa nasema kura tatu hizo ndio ilikuwa msingi wa kuzika akili zile za ubaguzi wa rangi. Maana Waswahili wakati wa uhuru walichora na nani majengo yote ya Kihindi yale. Walikuwa ili kesho tu wachukua mali yangu. Waliandika watu. Waliandika. Ndio maana unajua Wahindi wenyewe walikimbia. Hajapatikana uhuru hapa hasa Waswahili wanaweza chukua jumba yangu hii. Wakakimbia. Lakini ndicho hicho baadhi ya mambo alifanya marehemu Mwalimu aache uwaziri mkuu ule wa kwanza ule. Moja ni hiyo. Akarudi kwenye chama kwenda kuondoa akili hizi. Akapiga kampeni ya mwaka huo 62 mpaka Disemba kuja kugombea urais, kisha rudisha akili zile. Nasema ndugu zangu, mimi nakushukuruni sana canvas hii na kuombeni ishirikishe sasa siku nyingine na viongozi wa chama wawepo na wabunge kama wako wawepo, waje wasikie haya, ili kama ni kufunza watu wapate mafunzo ya siasa hii na ile historia yetu. Tusikae hivi hivi, itakufa kweli, na ikifa na sisi wote tumeshaharibikiwa, ndio tuanza kukamatana ovyo. Ndugu zangu, ningekuwa na mengi ya kuweza kusema, lakini nasema ndugu yangu ameyasema, naunga mkono kabisa hivi walivyosema.